Sisi kama Singida United kwanza nataka kuweka msimamo wa klabu. Msimamo wa klabu ni kwamba mahusiano ya mtu mmoja na klabu yoyote si mahusiano ya Singida United na hiyo klabu. Kwa mahusiano ambayo yalikuwa yametokea ya Feitoto, Deus Kaseke, akina Mloiwa kwenda Yanga, ambao Mheshimiwa Mwigulu kwa mapenzi yake na kwa support yake ambayo ameona wape Yanga, si msimamo wa Singida United. Sisi kama Singida United kama club as a entity tunasimama kama taasisi kwamba sisi ni opponents wa Da Yanga Africa. We are not now or ever a friends of Da Yanga Africa. Sisi tunachoamini, tunaamini katika ushindani, na ligi yetu ilikuwe ni lazima iwe katika ushindani, na ninachoamini wa Tanzania wanatamani kuona timu zinakuwa zinaweza kuchallenge hizi timu na hata kuzipita. Leo hii unazungumzia Azam inapata supporters na inazungumzia na kikombe kwa sababu Azam amekuwa na ushindani ambao hauna mashaka dhidi ya hizi klabu mbili. Kwa hiyo sisi kama Singida United tunasema hatuna urafiki na Yanga. Kama ilivyokuwa mwaka jana na ndicho kitakachoendelea mwaka huu. Kama kuna mtu anayesupport Yanga ni kwa nafasi yake na kwa mapenzi yake, lakini Singida United kama taasisi hatuna mapenzi na Yanga Afrika na hatuna uhusiano ule wa udada na ukaka hadi wa kufikia hatua hiyo ambayo nyie mnadhani tuko kwa. Kwa hiyo Singida United inajiepusha kabisa na hicho ambacho mnakiona kama kinaweza kuwa ni kifo chake. Hapana, sisi tunasimama kama klabu ya Singida United. Lakini jambo lingine ambalo natamani kulizungumzia ni kwamba kubwa zaidi ambalo tunaweza tukaipongeza sana bodi ya ligi na TFF ni kitendo cha kuruhusu timu ya kigeni, amini timu wenyeji kuchukua mapato yote. Yaani lile jambo ni jambo ambalo vilabu vingi tumekuwa tukililia kwa muda mrefu, kwa sababu haiwezekani leo Simba anakuja kwenye mechi Singida, robo tatu mashabiki walioko pale they support Simba, fedha anazozitoa tunagawana na Simba, so Singida United inabaki kuwa ya baadaye baada ya Simba kuondoka au Yanga kuondoka. Kwa kitendo cha kwamba kama mashabiki wataisupport Simba, basi fedha tuachie vilabu. Kwa hilo to me it's okay. Yaani hiyo TFF wamesukuma kete ambayo vilabu vingi vimekuwa vikililia. Kwa hiyo at least sasa vilabu vya mikoani ambapo Simba huwa anapata mashabiki wengi kuliko hata uwanja wa Taifa au Yanga anapata mashabiki wengi kuliko hata uwanja wa Taifa, hasa vilabu vya mkoani, licha kwamba atapoteza mashabiki wachache kwa siku hiyo tu kuisupport hiyo timu, but fedha watakuwa wametuachia na vilabu vyetu vitainuka. Kwa hiyo hilo jambo mimi nalisupport.